Zuu kali, Nyago alitoa kali. Sema obvio sidhani kama ilikuwa kali. Obvio anaga vitu vikali.
Kwa nini Obio?
Obvio ni mbovu yule. Wewe si unamuonaga tu.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Leo nipo na Bob GM, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa hapa kwetu nyumbani, ambao na the way ambavyo tulikuwa tunaweza kuzoea. Kaka, inakuwaje?
Fresh.
Harakati vipi?
Tunamshukuru Mungu, harakati ziko poa.
Asubuhi tumekuamkia.
Simpo kazini. Ndio.
Kuanza Januari mpaka tumefika Disemba, shabiki.
Niwaambie tu nawakubali sana na waheshimu sana. Pia tufurahie wote kumaliza mwaka kwa usalama na amani, manake so ujanja wetu mpaka tumeumaliza huu so ujanja, ni vile tu tumezawadiwa tena kuona mwaka mwingine. Kwa hiyo tunaamini huo mwaka hapa tunauvuka kwa sababu umebaki na siku chache, siku mbili tu tutavuka.
Hapa tunazikaunti siku mbili ili tuweze kumaliza mwaka. Vipi kuanzia tulipoanzia mwaka mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 12 tuliopo, vipi ni deni gani ambao unahisi bado na mashabiki?
Yeah, nilikuwa na deni yao lakini kwa sasa wanidai sana. Hawanidai sana kwa sababu mwaka huu mpaka nifike huku mwezi wa 11 nilikuwa nimetoa kazi moja ambayo ilikuwa kwenye EP. Sawa. So nilikaa kwanza mwezi wa pili mpaka mwezi wa 11 nilikuwa sina kazi kabisa. So walinimiss, lakini hivi ambavyo nilikuja kuachia kazi, baadhi ya watu wananisikia na najua Mungu atuwezeshe hivi hivi, mtaendelea kunisikia kwa sababu kila kitu kiko poa, kipo kwenye mikono yangu. So kila muda mtakuwa mnanisikiliza, kila muda mtakuwa mnaniona, kila muda mtakuwa mnapata vitu vizuri. So niseme tu sitowa disappoint na nyie msini disappoint. So tuweke tu muda wetu na mnipe muda wa kuwa mnasikiliza vitu vizuri. Siamini kama nitawaletea kitu kibovu kweli.
I wanna marry you, ukisikia hilo neno nakumbuka ni kitu gani ambacho kinakuja akilini mwako chapo?
I wanna marry you because I love you. I wanna marry you baby. Bakonjwe bange banjikele ube ino. Ilikuwa ni nyimbo ya bimdada Sabrina. So nikisikia tu hivyo amana, unajua kwa ngoma nakasikia sana, unakuta mtu anaweka status, kuna mtu anakuambia napenda hii ngoma, unaambia unapenda hiyo ngoma wewe, unajua story yake. Kwa nimependa kwa sababu simchukii, na inakumbusha maana inanikumbusha kuwa ni kuna mtu niliishi naye kwa muda fulani. Ndio.
Tunatakiwa kwanza tuanzie hapo. Bob GM, maana Sabrina kati ya moja mwanamke ambao umeishi naye, umedumu naye kwenye mahusiano na mambo mengi yamezungumzwa na hadi ikawa imetokea. Kuna hata kipindi ambacho ulisema kwamba muda ni muda naweza nikatangaza ndoa, lakini kuna sintofahamu ziliweza kutokea hapo kati mpaka sasa hivi hapa hatuko naye. Ilikuwaje?
Sababu yupo na mtu mwingine ambavyo inaonekana yupo na mtu mwingine na ana mimba ya mtu mwingine. So sababu ni hiyo tu.
Ilikuwaje mpaka chukua ujauzito na wakati sisi tulikuwa tunamzoea ni mtu wa Bob GM?
Sasa hapo ni kama unakuwa unamuuliza Sabrina sasa. Yaani ni hayo maswali mimi hayanihusu. Mimi najua tu alipewa ujauzito ama nilimuona yupo na mtu mwingine nikaamua kumove on nikamwacha na mahusiano yake mengine.
Tukiangalia hapa, baada ulikuwa kimya takriban ngoma yako ya mwisho kutoa ilikuwa miezi 10 imepita. Ni kitu gani ambacho kabla hujaachia hii ambayo umeweza kuiachia sasa hivi, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapo kati?
Hakuna kitu ambacho kiliendelea kwa sababu kwenye kundi ulikuwa ni muda wa watu wengine, sawa. Nahisi sana sana mwaka huu tulikuwa tumebezi kwa Janja, Janja Neso, ndio maana utakuta hata ngoma sana ambayo amefanya ngoma sana mwaka huu ni Janja kwenye Kirui. Ndio maana si waga tulikuwa na mfumo wa tuwekeze muda kwa fulani. Tunaenda na huyu, huyo umefika, tunaachana tumchukue mwingine, tunaenda na huyu umefika, ndio kama hivyo.
Tulikuwa tumezoea miaka 2 mfululizo Grand Music au tunaweza tukasema Kirui Bisoshi Ndio inachukua upcoming kwa mfululizo. Mwaka juzi Dogo Zuu aliweza kuchukua, mwaka jana akaweza kuchukua, lakini mwaka huu kama kidogo namna fulani Janja Nesto alipigwa chini na Bido Bido Star. Na wewe Janja Nesto ulikuwa miongoni mwa wasanii ambao walifanya makubwa ili waweze mwaka huu ili waweze kusikilika, waweze kutamba, ukifanya ma challenge na makolabo kibao. Wewe kama wewe ulijisikiaje kuona Kirui Bisoshi kuweza kupoteza tuzo ya chipukizi tena kwa mwaka huu?
Unajua kupoteza ipo na kupata ipo. So mimi ambayo nilikuwa naangalia vipengele vya kupata au kukosa. Na Bidobido tuseme sio eti kwamba hakuwa na kazi na yeye, alikuwa na kazi, lakini kama waliona Bidobido ndo alistahili ndio maana walimpa basi. Na wangeona Janja amestahili wangempa kwa vigezo vyao. Sawa, lakini kwa muda mwingine tukiangalia Janja ana kazi. Janja ana kazi ambazo zimeenda kabisa, na Janja anaisha na Piskali, anatuna pesa, ana reply, kwa sababu zote ni ngoma za Janja. Licha kwamba kuna collaboration. Ana ngoma gani? Ana ngoma na Dogo Zuu. Ni ngoma ambazo zote ukiona zipo top kabisa. Unaona ni ngoma ambazo zimesumbua mwaka huu. Yaani ukileta ngoma ambazo zimesumbua mwaka huu zimesikilizwa sana ni hizo ngoma ambazo nimekuambia. Lakini kwa vigezo vyao ambao waligawa tunzo, kama waliona wampe Bidobido, basi ile ni ya kwake na anastahili, na sio kwamba hana kazi Bidobido. Bidobido ana kazi, na kama ndo ambazo zilimpa tunzo ndo hizo hizo.
Sisi kidogo kwa siku ya leo tutaenda tunagusia kwanza matukio yaliyoweza kupita. Na tukiangalia hapo nyuma ulikuwa upo Bennett sana na Nyago, wewe ndio ulikuwa kama mkono wake wa kulia. Lakini kulitokea mambo fulani za chini carpet, si mimi sijui ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka wewe ukaamua kutoka Kirui Bisoshi.
Sababu kuu ni kuwa nilitaka nijibebe peke yangu. Ndiyo.
Unasema kwamba kuna bubu ila alijiona amechukua matunzo akawa ametoka, maswali mengi aliweza kuzuka mtaani ndo akaona ajibebe kama yeye. Ni unalipi la kuambia watu ambao wanaozungumza hivyo?
Tunzo haiwezi kumsababisha mtu kutoka au kujibeba. Sawa. Mimi kundi imenifanyia mambo mengi sana. Imenipambania sana nini mpaka watu wote wananijua ni kwa sababu ya kundi. Sawa. Ni muda tu niliona kundi ishanifanyia mambo mengi. Sawa. Na mimi nishaifanyia mambo mengi. Nikaona sasa huu ni muda pengine nifanye nguvu kazi yangu mimi mwenyewe. Nijipeleke sasa, yani nijaribu kujipambania na mimi. Ndio maana unaniona mpaka sasa napambana.
Mtu ambaye alikuwa kama msimamizi wako kwenye kundi Nyago Men, tulimuona mlikuwa mnawania kwenye kipengele kimoja kwenye masuala ya tuzo. Ulijisikiaje kuwa unashindana na aliyekuwa msimamizi wako?
Kwanza mimi mpaka wamenishindanisha pale walikosea sehemu ile, wangempa Janja. Kwa sababu watu ambao walifanya ngoma ambazo zilisumbua mwaka huu alikuwa Janja, Nyago na Bidobido nahisi. Ndio watu ambao wangesimama kwenye yani wasanii bora wa mwaka huu. Hao ndo walifanya kazi zao kabisa ambazo ukienda kuangalia huyu alifanya kazi, huyu alifanya kazi. Unaona? Lakini kwa kusema eti mimi na kazi moja uniweke msanii bora wa mwaka, hapana, haikuwa sawa. Licha kwamba aliweka, lakini wao wanaangalia namna gani kazi za mtu zinaongeaje.
Siku ile tuliona ulikutana na familia, najua ndio ilikuwa tukio ya kwanza toka utoke kule kuweza kukutana. Tuliona pale ulipiga picha na kina Janja Nesto na kina Dogo Zuu, lakini hakuna picha iliyoonekana ukiwa unapiga na Nyago Men. Why?
Ilitokea kwa sababu muda ambao mimi nilitoka, yeye alikuwa anafanya interview. So tulipata muda wa kupiga na kina Dogo Zuu kwa sababu wenyewe walikuwa hawana ule ubize kama Nyago. So unajua TV nyingi zilikuwa zinamuelekea sana Nyago. Naam.
Kuna taarifa nyingi ambazo zinasema kwamba Bella anaweza kawa ndo amekuja kuchukua ile nafasi ya Sabrina. Una lipi la kuambia?
Nafasi ya Sabrina ni ya Sabrina. Na hatupo huko mimi na yeye, tupo kikazi.
Kwa sasa hivi mapenzi hujaweka, kuna namna fulani, kuna posti fulani iliweza kuchanganya mashabiki wengi, uliweza Frank sio aliweza kuposti kwenye status yake, akaposti mapicha kibao, lakini ukaenda ukacomment pale, mbona sijaona mke wako Sabrina?
Ile ilikaaje?
Jamaa, unajua jamaa kumposti mke wake sasa, na ilikuwa siku ya Christmas. Nikakuta mimi ameniweka sasa, nikamwambia we mwehu, mbona hujamweka mke wako status? Kwa hiyo hutaki kumuishi Merry Christmas au vipi? Kitu kama kile.
Watu wengi walichukulia tofauti, kila mmoja alichukua kwa fikira zake tofauti. Wewe kwako zaidi sana ulimaanisha kitu gani pale?
Nilimaanisha amuishi mke wake Merry Christmas.
Amuishi mke wake Sabrina. Kuna wengine wanaona kama ni unafiki fulani ambao ulitendeka pale.
Sasa sio kwa unafiki. Mimi sio mnafiki. Mimi sipendagi kuishi na mtu kinafiki. Nimwambia tu nilikuwa nipo real kweli, nilipita aliposti picha kama 10 na kapita akakuta ameniweka mimi. Nikasema nikamaliza status zote. Nikamwambia wewe mwewe, mbona kuna mtu amekosa hapa? Ndo vile nikamwambia, yani kama namkumbusha mweke bwana.
Kuna namna fulani umekuwa na madini kichwani, watu wengi wanashindwa kuelewa. Umekuwa na madini kiasi kwamba hata ngoma iliyotoka baada ya miaka 2 ukisikiliza utafikiria kwamba imetoka jana. Hizo kode huwa unazitoa wapi?
So mi nazingatia sana ni utofauti. Utofauti na niimbe vitu vya kipekee. Ndio maana unakuta ni kila ngoma ambayo natoa inakuwa iko tofauti na ambayo nishawahi kutoa. Kwa nakuwa natafuta utofauti sana. Ndio vitu natafutaga mimi. Yaani watu wanafanya hiki na mimi nafanya hiki. Na mapenzi ni maisha ambayo tunayaishi. Kwa ni lazima tu, yani tukiandika pengine ni lazima tupatie.
Kila mmoja anaimba mapenzi na wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanaimba sana mapenzi hapa kwetu nyumbani. Ngoma ni nyingi na zinatoka na ni nzuri, lakini ngoma zako kuna namna fulani umekuwa hazichokwi kusikilizwa. Huwa ni kitu gani ambacho unakiweka kwenye ngoma ili ngoma zako zisiweze kuexpire, siweze kuwa na muda wa kusema kwamba hii hapa nimesikiliza sana nimeichoka, lakini ngoma ambayo unaweza ukaweza kuiplay kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe ni vitu gani ambavyo unazingatia sana wakati unaingia studio?
Mi nazingatia sana melody. Melody ambazo ukizisikia hazikuchoshi. Unatakiwa, yani unatamani kuzirudia kila muda. Na maneno ambao yana ushawishi pengine yanakugusa sana. Kwa hicho ndo kitu ambacho nazingatia kwa. Tuseme tu hivyo, hakuna mengine ambayo tunafanya tofauti nayo.
Kuna mtu ambaye mnashirikiana kuandika au unaandika peke yako?
Kuna mara nyingi sana mtu ambao naonaga nikiwa naye napata muda ya kuandika nyimbo ni Janja Nesto. Yani nikiwa na Janja nakuwa napata muda wa kuandika nyimbo. Hata kuna sehemu ikinishinda kabisa naona hapa hapapandi. Mara nyingi namuitaga Janja. Janja njoo geto, anakuja. Anambia, sehemu hii mimi ishanishinda. Hebu tushirikiane hapa. Tunakaa mimi naye tunasumbua kichwa mpaka tunapata kitu kizuri.
Mpaka sasa hivi ukisikia kila kona nyodo inatamba na kumepaka sasa hivi hapa inakimbiza na inafanya vizuri, imekimbiza baadhi ya ngoma. Wewe kwako ulijisikiaje kuona upendo kwa mashabiki walivyoweza kupokea?
Mi nijisikia vizuri kwa sababu sikuwa nategemea kama watapokea hivi. So niseme tu nawaheshimu sana na wakubali sana. Na hiyo nyodo ikija nyingine, mimi nina ngoma hapa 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 kati tu. Mpaka ifike mwezi wa kwanza kuna ngoma nyingi ambazo nitatoa ambazo pengine watasema hii na yenyewe kali, kuna collaboration kali kali. Yaani mimi na imani kila ngoma ambayo nitafanya nikiwa nagusa verse nakaa kwenye ngoma yoyote ile, na imani hiyo ngoma itakuwa iko vizuri. So niombe tu wanipe tu muda tu. Wanipe na masikio yao. Najua nitakuwa mburudishaji mzuri ambao nitakuwa nawaburudisha kila muda nikitoa kazi.
Kipindi unatoa nyodo, KYZZO Boy aliachia kazi yake, pia Malkia Zuu akawa ameachia kazi yake, pia hata Mr. Diki naye aliweza kuachia ngoma yake, lakini ngoma yako ikaweza kupenyeza kati ya ngoma zile, ikaweza kuwakimbiza. Wewe ni ujanja gani ambao uliutumia ili uweze kupenyeza zaidi ya pale?
Hakuna ujanja ambao niliutumia kwa sababu so mimi ambao nilipeleka ngoma iwe pale. So niseme tu ni wapokeaji. Wapokeaji walipokea vizuri, walipokea vizuri kuliko ngoma za watu wengine. Na hata hizo ngoma zingine ni kali, ni kali. Dogo Zuu kali, Nyago alitoa kali. Sema Obio sidhani kama ilikuwa kali. Obio anaga vitu vikali.
Kwa nini?
Obio ni mbovu yule. Wewe si unamuonaga tu. Nani wengine ngoma zingine zilikuwa kali. Follow alitoa ngoma yake ile ilikuwa kali na yenyewe. So Ni vile tu wapokeaji waliona tu si tujiegemeze tu huko.
Kazi ya kwanza umeanza kufanya kama Bob GM anajibeba mwenyewe, imeanza kufanya vizuri, tutarajie na hivyo bado official video haijatoka of course, kama sijakosea. Ile ndo official video,
Tulianza na visuals tukatoa na official video.
ukatoa official video. Of course ngoma imefanya vizuri na ndo ngoma ya kwanza unajibeba kama mashabiki wengi wamekuwa na la kuzungumza kwamba bado unatembelea ule upepo ambao ulikuwa Kilwi Bisoshi. Hapo mbeleni unaweza ukaja ukapotea baada ya kujibeba kama wewe. Vipi, unalipi la kuambia watu hao?
Wasiniombee hivyo kwa sababu mimi ni msanii kama hao wasanii ambao wanasikilizwa na wanaangaliwa sana, na kuongea hivyo sio vizuri.
Okay.
Kwa sababu gani? Utakuwa ni utaki na mimi niwe kama wengine, sawa?
Okay.
Utaki niwe miongoni ya wale ambao wanasikilizwa wakati sina kitu kibaya ambacho nifanya.
Alright.
Kutoka kwenye kundi ni masuala ya kawaida, sio kwamba nimeua, nimetukana, nimemkorofisha mtu. Ni kweli walikuwa washatuzoea kutuona pamoja, lakini huu ni muda ambao niliona nijibebe mimi.
Alright.
Lakini hiyo sio swala kuniambia nitaanguka, kuniombea mabaya kwa sababu nimetoka kwenye kundi sio sawa, unaona.
Alright.
So yeyote ambaye anaongea hivyo nitamwambia tu aache kuongea hivyo na apate muda mzuri wa kunisupport niwe kama wasanii wengine.
Alright.
Ndio.
Tumezoea wasanii wengi wakitoka kwenye lebo huwa wakianza kujibeba wao kama wao. Huwa ikichukua muda kidogo huwa na wenyewe wanaanzisha lebo. Labda tufikirie wanakuwa wakitoka kwenye kundi wanakuwa tayari washakuwa na plan ya kuanzisha lebo. Na wewe huenda labda tutarajie kuna lebo ambayo inaweza ikaja chini ya Bob GM au
Unajua lebo yani ni hatuwezi kukataa. Unajua ukipata nafasi, tuseme kama nimepata nafasi mbeleni, nikawa na mimi na nafasi, naweza nikawapa na watu wengine nafasi. Lebo ni jambo la ile nafasi yako, kile kitu ambacho unakipata wewe unawagawia watu wengine. Sawa? Maana kwamba nikijitafuta nikafika sehemu ambayo na mimi naweza nikampeleka mwingine, basi nitachukua watu wengine niwapeleke. Lakini kwa sasa najipeleka kwanza mimi mwenyewe nifike sehemu ambayo pengine nitakuwa na nguvu ya kuwapeleka watu wengine. So siwezi nikakataa hilo. Unaona? Kwa sababu nikisema eti nafika mbali alafu sina mtu ambaye nishawahi kumsaidia, watasema huyu dogo ni mbinafsi sana. Unaona? So tukifika tu mahala ambako tuna nguvu ya kuwapeleka watu wengine, tutawapeleka. Ndio.
hivi. Ukikutana na Bob GM wa miaka 5 iliyopita unaweza kumwambia neno gani?
Bob GM wa miaka 5 ambayo iliyopita naweza nikampongeza kwa sababu ni kijana ambaye kwenye hiyo miaka 5 amepitia mambo mengi mpaka amefika huyu wa sasa.
Iliyopita.
Ndio. So nimpe pongezi kwa kuishi na watu vizuri, kwa kufanya mambo mazuri mpaka amefikia wa miaka hii.
Alright.
Ndio.
Tunaenda kufunga mwaka. Vipi, tutarajie kuna show ambao unaenda kuachia au nyodo tayari inatosha? Kuna show au kuna ngoma yote ile ambayo unaweza ukaiachia kwenye siku mbili ambazo zimebaki au nyodo bado inatosha kwa mashabiki?
Nyodo inatosha, lakini mwezi wa kwanza hapo kuna chupa kama 4 zitakuja kuanguka. Mimi nitakuwa na chupa yangu ya kwangu mimi mwenyewe kwanza moja. Kuna collaboration sijui kama 3 hivi. Kuna remix ya Nyodo pia ipo hapo hapo.
Okay.
Kwa hiyo tukiweka hizo ngoma zitafika 5 hivi au 4.
Alright.
Ndio.
Tuzungumzie hapo hapo, tutarajie collab, kutakuwa wasanii wa hapo wa nje au wote watakuwa ni wa hapa kwetu nyumbani?
Nina collab na Bella, na collaboration na MS, jamaa fulani anaishi Be, na collaboration na Wilvani, remix ya ngoma yake nimeenda kuweka verse.
Okay. Okay. Alright.
Nina ngoma yangu mimi mwenyewe, nina remix ni ya msela fulani anaitwa Pasli, yupo Marekani, ndio amefanya remix ya Nyodo.
Okay.
So hizo zote ngoma zipo tayari, zinasubiria tu muda wake zichomoke chomoke.
Hapo nyuma kuna za chini ya kapi au kuna mambo ambayo mengi yanazungumzwa sana. Wasanii wengi wamekuwa wakipenda kwenda kula bata Burundi kwa sababu wanasema kwamba wasanii wengi wanaenda kwa sababu hela ya Burundi ipo chini, kwa hiyo ndio wanachukua kile kipato chao kupeleka kule, kwa sababu ukichukua vichenchi vya huku kidogo ukipeleka kule kinakuwa kibunda, ndio unakujikuta unakula bata vizuri. We kwako ipo vipi?
Kwenda kula bata Burundi inatakiwa kwanza uwe na hela ambao pengine unaweza kuila bata huko.
Okay.
Burundi yai inanunua 1500. Ukitaka kula yai 5, yai 10, unajua unalipia bei gani? 15,000 eh? Hiyo hapo ni 5,000 hapo. Sawa?
Ndo yai 10. Maana kwamba hata hapa ukila yai 10 kule ni kipengele pengine ambacho mtu akula hawezi kula yai 10 kwa kutoa 15,000 yake. Unasikia? Kwa sababu vitu kule viko bei kali. Kitu ambacho unaweza ukakipata hapa kwa 1000, 3000, unasikia kitu 10,000. So ukisema ukiwa na laki kwenyewe vitu vya 10,000 10,000 utajikuta ni umerudi na vitu ambavyo yani unasema hii ndo vitu vya laki. Mbona that makes sense. Na kuna vitu vingine kweli viko bei chini. Viko bei chini. Na Burundi ni sehemu nzuri na mazingira mazuri kuliko kambini. So huwezi ukasema nimeenda kula bata kambini. Hiyo bata inakuwa haionekani, tunaona vumbi tu. Sawa. So kwenda Burundi kama una hela, kwa sababu nauli ya kwenda na kurudi unatakiwa ufunge 200,000. Sasa niambie huko kama umefunga 200,000 unatakiwa uende kula bata ya shilingi ngapi? Maana hela ya bata inatakiwa izidi hela ya nauli. Huwezi ukaniambia tu umetoka Burundi kwenda na kurudi 200,000 afu uende kula bata 100,000 ya hapo. Haiwezekani.
Safari zako nyingi zimekuwa za kwenda Burundi. Huwa ni mchongo gani ambao unafuatia kule?
Burundi nimeenda mwezi wa 9. Mwezi wa 10 ndo nimeenda Burundi. Hii hapa mara ya mwisho nilikuwa nipo Kigoma mjini. So, lakini watu waliwaza kwa vile nina mazoea kwenda Burundi wakafikiri niko Burundi, lakini sikuwa Burundi kabisa.
Tuliona ulipokuwa kwenye uwanja fulani ukawa unafanya challenge ya ngoma ya msanii maarufu kutoka nchini Burundi Kirikou. Wengi wakawa wanatarajia labda kuna chupa ambayo linakuja hapo. Vipi kulikuwa, nituambie?
Hapana, unajua ile ngoma mimi naipenda sana. Naipenda sana Salamu Aleikum. Sasa nilikuwa nipo kwenye uwanja ikapigwa, mimi ni mpenzi wa muziki nikaruka naye. Kwa so kwamba eti masuala ya kazi ndio huo huo mwezi wa 10 ambao nilikuwa kule. Ilikuwa mechi ya Al Ahly na Aigle Noir. Nikasema hii mechi hawa watu wamezoea kuona kwenye TV. Acha ndondoke basi pale nende nikaochi hiyo mechi. Ndio nikaenda. Sasa nilipokuwa pale ndio ile ngoma ikapigwa, nikasema siwezi kukosa kwenda na clip hapo. Hii ngoma mwenyewe naikubali kishenzi. Ndio maana nilifanya ile clip.
2026, alright, bila shaka tunaenda kuingia. Vipi, ni vitu gani ambavyo umeweza kuandaa vya kitofauti na miaka mingine ambayo tulikuwa tumeweza kuizoea?
Yeah, itakuwa kwanza bobu mpya. Hiyo ni kuhusiana na career ya muziki. So tahakikisha yani mpaka huo mwaka unaisha kuna sehemu nifike. Yani tahakikisha napambana mpaka muziki wangu ambao nitakuwa naufanya watu wanakuwa wanasema yes, huyu kijana anafanya muziki mzuri. Ndio.
Tunataka tudondoshe watu chini.
Sio kudondosha, mimi natafuta nafasi.
Unatafuta nafasi.
Yaani usipoweka bidii na mimi nikaweka bidii, nafasi yako ananipa mimi ambaye naweka bidii. So seti nataka nikudondosha, hiyo
Ndio tunadondosha, huwa kazi zinaongea, kwa sababu ukifanya kazi nzuri waga kuna ule ambao unakuta namlinganisha huyu hapa yuko anafanya vizuri, lakini wewe ukija hivi sasa, huyu hapa kwa sasa hivi anafanya vizuri zaidi ya ule, tayari umeshampiga chini. Kwa hiyo tutarajie mambo haya yanakuja hapa, tunataka tumuone Bob GM ambaye tunatarajia tutamuona Bob GM ule ambaye kabisa tuseme kwamba hasomeki sehemu yote ile, anataka ateke mashabiki.
Hicho ndio nataka nifanye. Mimi natafuta watu. Mimi nataka niwaoneshe watu na waletea kazi nzuri. Wenyewe ndio watajua kwa hizi kazi ambazo nafanya sehemu yako hii. Kwa maana kwamba mimi natafuta sehemu kwa muziki wapo.
Mziki wa mapiano umekuwa ukitrendi sana, lakini wewe ni moja kati ya wasanii ambao haujikiti sana kwenye mziki wa mapiano. Why?
Ndugu zangu hawaelewi sana muziki wa mapiano. Licha kwamba wanakutana na ngoma za kina Diamond. Mbembe akiwa kwenye sherehe, amapiano ni ndogo sana kuliko nyimbo zake za asili. Ukiona, si unaona nyimbo yako ya asili? Diamond apigwe leo mpaka jioni. Ipigwe ngoma yako tu moja ya asili, ndio utaona watakuona una vibe kuliko zile ngoma zote ambazo zilipita. So kitu ambacho mimi natakiwa nifanye tu ni ule muziki ambao ndugu zangu pengine wanauelewa sana kuliko hizo mapiano. Mapiano tutafanya, lakini muziki ambao wanauelewa ndugu zangu ndio huu ambao naufanya. Ndio maana unakuta nikifanya wanakuwa wanapokea vizuri. Ndio.
Tutarajie ni malengo gani makubwa ambayo umejiwekea mwaka 2026 ikifika na ikifika hata katikati angalau utakuwa umeshatimiza?
Kitu kimoja ambacho nakilenga ni kupata nafasi tu kwenye muziki wapo.
Kuna watu wanajiuliza, Bob ataoa lini? Jibu kwao.
Mi mpenzi wangu ni muziki. Kuoa nitaoa kwa sababu wazazi wananiambia nioe. Lakini huwaga sifikiri sana kwa sababu mimi usinione hivi, mimi nina majukumu na majukumu pengine ambayo nikikuonesha unasema da, Kadogo ni kadogo lakini kanabeba mambo mengi.
Mambo ni mengi sana, alright.
Ndio.
Lakini masuala ya kuoa utaoa kwa sababu wazazi wanakwambia uoe, lakini kuna mambo mengi ambayo bado haujayafanya. Alright, of course sikupingi, labda target yako kubwa kwenye masuala ya mziki, unatamani uje kuwa kama nani au unatamani uje kuwa kama nani, mtu gani ambaye unafuatilia kama role model, unatamani uwe kuwa kama yeye au hata umpite kwenye mafanikio ambayo ameshafikia yeye, kwa huyo mtu unayemtazama?
Kwa kumpita ni uongo. Kwa sababu mi nafanya mziki, nafanya tu mziki wa kibembe. Sio nafanya eti mziki wa kwenda duniani. Mi nafanya mziki kwa sababu ya wabembe. Kwa kusema kumpita mtu ambaye anafanya mziki wa kwenda duniani itakuwa ni ngumu. Lakini watu ambao nawakubali, kwanza nakubali wasanii watatu duniani.
Kama
Namkubali Diamond, namkubali Fally, namkubali na Mbosso. Hao ndo watu ambao mimi nawasikilizaga sana.
alright.
Kwa sababu hao watu ndo, kama kuna watu wanajua kuandika nyimbo za mapenzi, hao watu watatu ni wakali sana. Yaani labda niseme tu labda lakini nasemaga yani kama hata yani ningekuwa nasikia Kiingereza au nakielewa, sidhani kama kuna watu wanaandikaga nyimbo za mapenzi kama hao.
Okay. Alright.
Sema tu labda zinaweza zikakuwepo kwa sababu sielewi lugha. Lakini hao watu watatu waga wanaimba mapenzi ambayo wako tofauti sana. Yaani kuna mapenzi afu ambayo wanayaimba wao ni mapenzi ambayo yako tofauti sana.
Alright. Nakubali sana.
Asante sana.
Vipi, una lipi la kuambia mashabiki ambao walitutazama au wametufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tunavuka mwaka 2025 tunaingia mwaka 2026? Wanatamani kusikia neno moja kutoka kwao, huenda labda una ushauri au una neno lolote lile la kuambia.
Ushauri wangu ni mdogo tu wa kuwa tuzidi kumuomba Mungu kwa sababu maisha ambayo tunayaishi sio maarifa yetu sana. Tunaishi kwa sababu za Mungu kutuweka hapa duniani. Na kila mtu ambao unafanya jambo lako, lipambanie hilo jambo lako, liweze kukupa fedha, liweze kufikia malengo, liweze kuwa kama vile ambavyo unataka. Kila kitu kinaomba bidii. Mimi siamini sana kama kuna kipaji, lakini kwenye bidii kuna mafanikio mengi sana kuliko kipaji. So niseme tu nawapenda na nawakubali na nitaomba support yenu kwa watu wote ambao wanafuatilia vitu vya hapa kwetu nyumbani. Niseme hivyo tu na shukuru sana kwa muda ambao nimepewa na hili jambo la kusema tushauriane, nimeshukuru sana. Ni hayo tu.
Guys, hayo ni maneno kutoka kwa Bob GM, mmoja kati ya wasanii ambao mimi mwenyewe binafsi na wakubali wanafanya vizuri hapa kwetu nyumbani. Ni msanii ambaye ana uwezo wa kuachia ngoma moja ikaiti mwaka mzima, ni peke yake tu. Mimi ni The Official Memorize_255 ndiye jina langu, nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya, tukutane panapo majaliwa.